صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان. قال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أشهد أن لا إله إلا الله القائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam rehma na amani, kwa taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu, na hasa tukidarasishana wakati Qur'ani yenyewe ikiwa ndiyo mpya inateremka. Kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, shaharu Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Tunapokusanyika leo miongoni mwa waumini wengine kudarasishana kitabu hiki kitukufu, tuelewe kwamba kihistoria ni kama kwamba tunakisoma wakati kitabu chenyewe kikiwa ndiyo kinateremka. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Thanian, tulimuomba sana atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwetu katika walioomba neema hiyo hawakuidiriki Ramadhani, imma wakiwa katika hali ya maradhi, kwa maana hiyo hawafaidiki na uwepo wa Ramadhani, au wameshatangulia kabisa katika maisha ya barzakhi. Lakini sisi alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ametudirikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanawazuoni katika darsa mbalimbali za kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani Wamesema maneno mengi kupitia Qur'ani na hadithi na akwali za wanawazuoni, lakini Ramadhani kama Ramadhani wameigawa wanawazuoni katika sehemu mbili. Iko Ramadhani kwa maana ya funga ya Ramadhani ni nyepesi sana kuifunga, kila mmoja wetu anaweza kuifunga funga hiyo, lakini kuna funga moja ni nzito sana kuifunga na wachache sana wanaokamilisha mwezi wakahesabiwa wamefunga. Ama funga ya kuwa chakula na kunywa, hii ahwanu siyam, hii ni funga nyepesi sana. Walio wengi wana uwezo wa kuwa chakula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Lakini funga iliyokusudiwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba kutiba alaikumus siyam, hili neno asiyam maana yake huyo mfungaji anatakiwa afunge kila kilichomo katika mwili wake, afunge kuanzia tumbo lake, asile asinywe, afunge kupitia mdomo wake, asiseme uongo na usengenyi, afunge kupitia macho yake, asiviangalie vilivyoharamishwa, afunge kupitia masikio yake, asisikilize vilivyoharamishwa, afunge kupitia mdomo wake, asiyaseme yaliyo ya haramu. Wa halumma jarra, na kila kiungo kilichomuhusu yeye kinatakiwa katika mwezi wa Ramadhani, baada ya pale kuingia kwa alfajiri, kiingie katika funga mpaka kuzama kwa jua. Sasa funga hii ni wachache sana wanaoifunga, na ndiyo maana Bwana Mtume akatwambia, manswama Ramadhana, mtu atakayefunga Ramadhani lakini waarafa hududahu, akajua mipaka ya Ramadhani, alafu watahafadha, akajihifadhi ma yambaghi an yatahafadha, na yale ambayo yanatakiwa ajihifadhi nayo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, huyo mtu atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Lakini ni mtu gani amefunga Ramadhani wa arafa hududa Ramadhani, akajua mipaka ya Ramadhani, macho yake yakatambua tuko katika Ramadhani, masikio yake yakaelewa niko katika Ramadhani, tupu yake ikafahamu kuwa niko katika Ramadhani, masikio yake yakajua kwamba sasa tumo ndani ya Ramadhani. Ikawa mtu huyu baraza zake sio vibao vya keram, baraza zake sio vibao vya karata, baraza zake sio vibao vya kombe la mbuzi. Akajua hududa Ramadhani, basi atakapoikamilisha Ramadhani, ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi. Na hiyo ndiyo maana ya neno lililoitwa siyam, tofauti na ile kauli ya Mama Maryam pale alipoulizwa na Mayahudi akawaambia, inni nadhartu lirrahmani swauma, mimi nimenadhiria leo kumnadhiria Mwenyezi Mungu kwamba sitozungumza. Neno lile swauma lina maana moja tu ya kwamba alijizuia kuzungumza. Kwa hivyo swauma na siyam ni vitu viwili tofauti. Sisi Allah ametufaradhishia siyamu shahari Ramadhan. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumu asiyam. Ndiyo Jabiri radhiyallahu anhu akawa anawaambia maswahaba wenzake, idha sumta, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume, ukifunga faliyasum sam'uka, Na masikio yako yafunge. Waliyasum udhunuka, famuka, na mdomo wako ufunge. Waliyasum basaruka, na macho yako yafunge. Kwa hivyo funga inagawika katika sehemu mbili. Iko ahawanu siyam, funga nyepesi sana ambayo walio wengi wanaiweza, nayo ni tarkul akli wa shurbi, kuwa chakula na kunywa. Hii wengi wanaiweza. Ama funga aliyoifaradhisha Mwenyezi Mungu, hiyo funga ni ngumu. Kwa maana hiyo tunatakiwa tujitahidi tuweze kuifunga funga aliyoifaradhisha Allah Subhanahu. Tunaondokea tena katika aya ya 51 katika Suratul Maida. Darasa letu ni endelevu, halikuwa ni kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Hili ni darasa endelevu. Kwa hivyo tunarudi katika aya ya 51 badala ya kuwa tulisimama katika aya ya 52. Lakini tunasema almunasabatu, Shekhe Muhammad Sabuni anatuambia mahusiano ya darasa lililotangulia na darasa ambalo leo tutakaloondokea. Anasema lamma haka taala, alipoelezea Mola mtukufu an ahli lkitabi, kuwahusu Mayahudi na Manaswara, annahum taraku al-amala bitaurati wal injil, tatizo lililowapelekea Mayahudi wakalaaniwa, tatizo lililopelekea Mayahudi wakaghadhibikiwa, tatizo lililopelekea Manaswara wakapotea, annahum tarakul amala bitaurati wal injil, ni kwa sababu wao waliletewa Taurati na Injil, wakaitupilia mbali Taurati na Injil, wakaamua kuishi na mifumo yao wenyewe walioitaka. Hilo ndilo lililowapelekea Mayahudi na Manaswara wakaghadhibikiwa na wakalaaniwa na wakapotea. Wahakama alaihim bilkufri, na kwa kuwa waliacha muongozo wa Allah, Mwenyezi Mungu akatoa maamuzi, yoyote anayeacha muongozo wa Allah fahuwa kafirun, anayeacha muongozo wa Allah fahuwa dhalimun, anayeacha muongozo wa Allah fahuwa fasiqun. Mtu atakayeacha muongozo aliyouleta Allah anakuwa na sifa hizo tatu: alkufru wadhulmu walfusuku. Sasa ndiyo anatuambia hadhara taala, hapa Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari fi hadhihi alaya, fi hadhihi alayati, katika aya hizi tunazokwenda nazo, anatutahadharisha Waislamu min muwalati lyahudi wan nasara, hata mara moja tusiwe tayari kuwafanya marafiki na kuwa karibu nao Mayahudi na Manaswara. Hadithi ya Mtume inatufahamisha almar'u ala dini khalilihi, siku zote mtu anafuata tabia za yule mpenzi wake. Tulipowafanya makafiri marafiki, leo wanatulazimisha zipatikane jinsia moja za ndoa baina ya wanawake na wanaume. Kwa nini wamefika hapo? Wameamini kwamba sisi tuko chini yao na wanaweza wakasema lolote wanalotaka, kwa sababu wamejiamini kwamba hatuna uwezo wa kupapatua. Almar'u ala dini khalilihi, Kwa maana hiyo, hadhara taala fi hadhihi alayati, Mwenyezi Mungu ametahadharisha katika aya hizi, min muwalati lyahudi, musiwafanye wapenzi na marafiki Mayahudi, wanaswara, na Wakristo kwa lugha inayozungumzwa sasa. Hata kama Wakristo sio manaswara, lakini hivyo hivyo Mungu anatuambia tusiwafanye Wakristo kuwa marafiki na wapenzi. Thumma addada jaraima alyahudi, kisha Mungu akatuhisabia maovu ya Mayahudi, wa matahamu bihi adhati alilahiyya almuqaddasa, na ile tabia yao chafu ya kuituhumu dhati ya Mwenyezi Mungu takatifu, min shani'il aqwali wa qabihil af'ali. Mayahudi wamesema maneno mabaya kumuhusu Mwenyezi Mungu, wamefanya matendo mabaya Mayahudi, wamefika mahala wakasema yadullahi maghlula, mkono wa Mungu mkono wa birika, mkono wake na kioze, hakitoki kitu. Maneno haya Mayahudi wamediriki kuyasema kumzungumza Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo Allah ndiyo anasema na anazungumza na waumini na anazungumza ndani ya mwezi wa Ramadhani, akiamini kwamba waumini watamfahamu. Kwa sababu gani? Liannahumul mu'tabiruna, kwa sababu wao ndio wenye kuzingatia. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu wa tauhidi, watu wa la ilaha illa Allah, la tattakhidhu lyahuda, musije mukawafanya Mayahudi walioghadhibikiwa, wanaswara, na musiwafanye manaswara waliopotea, musiwafanye auliaa wapenzi, musiwafanye marafiki, musiwakumbatie jamii mbili hizi. Ukifuatana na pole na wewe utapoleka, litaingia msituni na wewe utakwenda msituni. Pole, shekhe alikuwa anatuambia yule mtu ambaye hayuko sawa sawa, sasa ukiongozana naye ataingia porini na wewe utakwenda huko huko porini. Hawa ni mapole, hawa Mayahudi na Manaswara. Aliyotuumba Subhanahu wa Ta'ala anawajua Mayahudi na vituko vyao, anatuamrisha au anatukataza tusije tukawafanya marafiki tukawa pamoja nao. Urafiki una athari kwa rafiki. Urafiki una athari kwa rafiki. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya wale watu wanaoishi nao na kuwa pamoja nao. Wameharibikiwa wale wazuri maskini, wakapoteza ubora wao na uzuri wao kwa sababu ya ubaya wa wale wabaya. Anasema siku zote mtu mwema akikaa na mtu mbaya anaharibika yule mtu mwema. Akatoa mfano mshairi akasema, kal jamra, kama kaa la moto, kaa la moto idha tudhau fi ramadi, likiwekwa katika majivu, fatakhamudu, linazimika lile kaa la moto, sio jivu linageuka moto, ili hali moto lile kaa la moto lilikuwa na ukali kuliko jivu, lakini jivu halikugeuka moto, badala yake moto umegeuka jivu. Na mtu hata akiwa mwema akifuatana na mtu mbaya, sio yule mbaya Ndio atakaye muiga mwema, bali mwema ndio atakayekokotwa kupelekwa kwenye ubaya. Kwa kuwa hilo Allah tabaraka wa taala analijua, ndio anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu lyahuda, musiwafanye mayahudi wanaswara na Wakristo auliaa, musiwafanye wapenzi. Katika maelezo ya aya hii mfasiri anatuambia naha taala, hapa Mungu amekataza. Naha taala, amekataza Mola mtukufu. Anawakataza nani? Almuuminina, wale wote wanaoamini na kuitikadi kuwa wao ni waumini. Amewakataza nini? Amuwalati lyahudi wanaswara, hata mara moja wasiwafanye wapenzi na marafiki mayahudi na manaswara. Yansurunahum, ikawa waumini wanawanusuru mayahudi na manaswara. Wayastansiruna bihim, na ikawa na waumini na wao wanakwenda kutaka msaada kwa mayahudi na manaswara. Katika lugha ya kule kwetu Rufiji wanasema wakawa katole kabeke, yani kachukue kaweke. Yani mtu unamuamini kiurafiki mpaka pale penye amana yako unamwambia pale pa siku ile nenda kachukue shilingi 2000, na akirejesha unamwambia kaweke pale pale. Urafiki ukafika katika sura hiyo. Mwenyezi Mungu anatukataza Mayahudi siwo. Wayusadifunahum, ikawa wanawapa mikono. Wayuashirunahum, ikawa wanachanganyika nao. Muasharatal mu'minina, kama vile waumini wanavyostahiki kuchanganyika na kuwa pamoja na kusaidiana. Ikawa waumini haitofautiani muumini kakaa na aliye Muislamu au kakaa na kafiri, ikawa mambo yako sawa sawa. Hili Mwenyezi Mungu analikataza, analikataza. Na kwa maana hiyo hilo ni haramu, Na hili ndiyo tunalolishuhudia katika dunia yetu, pamoja na kwamba Allah analikataza na hili linasomeshwa, mashehe wanajitahidi, lakini liko kundi jengine, maneno haya ya mashehe wao wanahisi kama kwamba hayawahusu, lakini ukweli ni kwamba haramu kuwakumbatia makafiri kwa namna yoyote ile. Weka mstari. Kwa nini ya Rabbi? Kama tunamuuliza Allah, kwa nini hata unatukataza tusiwafanye marafiki hawa? Anasema baadhuhum awliyau baadhin, makafiri hata ukisikia hawa dhehebu hili, hawa dhehebu hili, hawa dhehebu hili, wawe na madhehebu 100, lakini makafiri wote ni kitu kimoja, wote ni makafiri. Hakuna hata kafiri aliyokuwa na afadhali. Umemuelewa Allah? Baadhuhum, hao makafiri baadhi yao wawe Mayahudi kwa Manaswara au Manaswara na mapoti yao yote, au Mayahudi na mapoti yao yote. Usidanganyike na kutofautiana yale majina. Sisi wa Jumamosi, wale wa Jumapili, wale wa Jumatatu, wale hawaamini siku fulani kazaliwa Yesu. Hilo lisikushughulishe. Baadhuhum awliyau baadhi, hao vyovyote watakavyokuwa katika mitingi yao ya ukafiri lao moja, adui yao ni Muislamu. Bas, baadhuhum awliyau baadhin. Hii ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhana akatwambia hawa tusiwapende na kuwakumbatia. Ai Hum yadun wahidatun, makafiri wote ni sawa sawa na mkono mmoja, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu. Kafiri yoyote adui yake ni Muislamu. Huo ndio msimamo wao, na haya anayasema Mwenyezi Mungu, la tuhaduhum fil kufri wadhalali, hao la tuhaduhum fil kufri wadhalali, kwa kuwa hawa ni kitu kimoja, basi musije mkasema hawa wako peke yao, hawa sio wale, hawa wana afadhali, isije ikawa hivyo. Wa millatul kufri wahida, aina zote za ukafiri zote ni moja, maana zake zote ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, zote ni kumshirikisha Mungu, zote ni kupinga dini ya haki, wote ni kitu kimoja. Tayib, katazo limekuja na ila ya kukatazwa tumeambiwa. Mwenyezi Mungu anarudi sasa kutoa uamuzi, anasema waman yatawallahum minkum, yoyote atakayejifanya hamnazo katika nyinyi Waislamu ambao tayari mmekatazwa, akatokea mmoja wenu kujifanya hamnazo kwa nafasi yoyote atakayokuwa nayo. Ndio maana Mungu akatumia man. Wanatuambia watu wa lugha, man ismu am limaudhui lahu am, imewekewa wote wa nafasi yoyote, awe tajiri, awe bosi, awe mtawala, mahama kana. Wa man yatawallahum, yoyote atakayekiuka agizo hili akaamua kuwafanya marafiki na kuwakumbatia makafiri, fa innahu minhum, atabaki na jina lake huku katika Uislamu, lakini mbele ya Mola anajulikana yeye ni katika wale makafiri. Jina atabaki nalo huku, shafahamu eh? Atakwenda madhabahuni, atawasifu wa Kristo, kila jambo hawa wenzetu na kadhalika. Atarudi kule madhabahuni, atarudi na jina lake lile lile. Kama Bakari atarudi na Bakari, lakini hatorudi na ile dini aliyokwenda nayo kule. Kwa sababu gani? Allah anasema waman yatawallahum, iyo man ismu sharti, jawabu sharti iko katika fe, fa innahu, basi huyo atakayefanya ujasiri akajifanya hamnazo akawapenda na kuwakumbatia makafiri, fa innahu minhum, kutoka siku hiyo na wakati huo, huyo atakuwa ni miongoni mwa makafiri. Ni maneno makubwa sana. Na ukiangalia katika mfumo wa maisha yetu tunayokwenda, makafiri wametuchunga chunga, wakatusogeza sogeza, kama alivyotwambia Allah, wadu, siku zote makafiri wanatamani lau tudihinu fayudihinun, mukijisogeza wao waje waje waje. Ndio maana wamejisogeza. Hata wale wanaosoma maulidi kama akina sisi, unaweza ukasikia mgeni rasmi kafiri. Ajabu, maulidi ya Mtume mgeni kafiri awe mgeni kafiri, yanakuwaje hayo? Leo unaweza ukaona kafa Muislamu labda tu kwa sababu ni mwandishi wa habari, ni mtu maarufu, basi hapa linakuja kusimama kafiri. Faya subhanallah, yameanza lini hayo? Lakini wametuangalia, wakatupima, wakatuona hamna kitu. Na wale wanaoruhusu likafiri lije kusimama katika swala ya maiti hali ya kuwa yeye hastahiki, sisi tunashaka nao, kwa sababu Mungu kasema waman yatawallahum fa innahu. Tumefahamiana eh? Tayib, hiyo ndiyo hukumu. Ai Min jumlatihim, anakuwa ni miongoni mwao. Wa hukumuhu, na hukumu yake anayohukumiwa mbele za Mungu, hukumuhum, ni ile hukumu ambayo Mungu anawahukumu Mayahudi na Manaswara. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema wa hadha taghalizun min Allah, taghalidhun min Allah, ili neno ni zito sana, ili neno ni gumu sana, ili neno ni kubwa sana, linaloonyesha uchukivu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watashdidun, na hili jambo ni ushadidiaji unaotoka mbele za Mwenyezi Mungu Subhana, fi mujanabati almukhalifi, katika upande wa yule mwenye kwenda kinyume, fi dini wa itizalihi, na kule kujitenga kwake. Kama qal, yani neno hili linatutaka sisi fi mujanabati almukhalifi, kwamba kukaa mbali sana na wale waliokwenda kinyume na dini ya Mungu, kwa maana ya makafiri Fi dini, waliokwenda kinyume katika dini, wa itizalihi, na kumtenga huyo mtu. Kama qala taala, Mwenyezi Mungu, kama qala Rasulullahi, kama alivyosema Bwana Mtume, la taraa naruhuma, inavyotakiwa moto wa Muislamu na moto wa kafiri usionane, zile kuni. Ndio maana Mtume akatuambia aljaru qabla dari, ukitaka kujenga kabla ya kununua kiwanja uliza kwanza, hichi kiwanja cha kulia huku cha nani? Hichi kiwanja cha kushoto cha nani? Ukiambiwa hicho cha mfupa, mwambie basi. Umefahamu eh? Mwambie basi, mie sitaki hapa. Tayib, inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Allah anasema hawa watu wenye kukiuka amri za Allah wakawafanyia upenzi makafiri, hawa ni madhalim. Mwenyezi Mungu amewaacha mkono, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawashiki mkono madhalim. Hawa wameamua kuzidhulumu nafsi zao, kwa hivyo Mungu hawashiki mkono. Hiyo ndiyo sababu wakawa fa innahu minhum. Kwa nini? Inna Allaha, hiyo ni illa au taalili au sababu, lianna Allaha, kwa sababu Allah la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu madhalim. Ukijitoa katika twaa ya Mungu, Mungu hakurushii kamba. Si umeshazama huko katika ukafiri, hakurushii kamba. Lianna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu ambao wameshakatazwa, lakini kwa maksudi wakaamua kuwafuata makafiri wakawa marafiki zao, Mungu anawaacha mkono. Tayib, pamoja na makatazo haya, aya inayofuata Subhanahu wa Ta'ala anatuambia miongoni mwa hao waumini hawakuikamata hili agizo la Mwenyezi Mungu. Anasema fatara alladhina fi qulubihim maradhun, basi utawaona wale ambao ndani ya nyoyo zao muna maradhi ya unafiki, shaka, wasiwasi, yusariuna fihim, wanakwenda mbio mbio kutafuta mapenzi na mawadda kwa makafiri. Kwa jambo lolote wako tayari walifanye, lakini wawe karibu na makafiri. Tulisoma katika ile aya, ayabtaghuna indahumul izza, kule kujipendekeza kwa makafiri ndio kutaka madaraka. Wanahisi kama hukuwafata wao, maana hii Zanzibar mpaka watu walibadilisha majina.
Anajiita jina la makafiri, lakini yeye mwenyewe ni Muislamu, ili angalau na yeye apate mguu wa kuku. Umefahamu eh? Ayabtaghuna indahumul izza, watu wanataka utukufu na vyeo. Basi waambie Muhammadi, izza iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasijikombe kwa makafiri. Wallahi nakuapia, kama Mungu amekadiria wewe ufike pale, hata kama utakuwa shimoni, utakuja kutolewa huko huko ufike ile nafasi uliyopangiwa. Lakini nafasi ile pale, kama Mungu hakutaka ufike, utahangaika sana, utaroga sana, utazika mbuzi kama wanadamu, na wallahi mpaka utafika kuondoka duniani hufiki pale, kwa sababu kulillahumma malikal mulki, sawa, tuutil mulka bas. Lakini aya hizo tunazisoma, tunakwambieni siku zote wenzangu, aya hizo tunazisoma tu. Fa innaka taqdhi wala yuqdha alaika, maneno hayo tunayasoma tu. Innahu la yadhillu, hawi dhalili man walaita, uliyomtukuza. Maneno hayo tunayasema katika ncha ya ulimi tu. Wala yaizu man adaita, na lau tungelikuwa tunayaamini maneno hayo, kwa nini tupigane mawe? Kwa nini tupigane virungu? Kwa nini kuwe na fujo? Ili hali tunaamini kwamba aliyemtaka Mungu atakuwa katika nafasi ile. Kwa nini tupigane mawe? Hatuamini. Watu wanahisi mipango mkakati ndiyo inayomfikisha mtu pale. Wallahi pale ufiki mipango mkakati. Kuna watu walikuwa wana majeshi, wana mapolisi, wana mahakama, wana majela, lakini Mungu alipotaka kubadilisha alibadilisha, bado hawakutosheka, wakenda mahakamani. Wale waliokuwa wanamiliki mahakama kwenda kushtaki angalau mambo yabadilishwe, mpaka mahakamani wanaambiwa, mabwana, mmeshindwa, bado limebaki zogo kule kwao, eh? Lakini Mungu kashapitisha utashi wake aliyoutaka. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Usimdhulumu mtu kwa sababu mimi nikae pale, au wewe usisababishe mtu kukosa haki yake eti kwa kumpigania fulani akae pale. Utakwenda kuingia motoni bure kwa jambo ambalo wewe hukuwa na mamlaka nalo. Kama uko tayari kwenda motoni, fanya, kwa sababu kila mtu si anachagua anachokitaka, au sio? Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma, una uhuru. Kama unataka moto, fanya mipango yako mkakati. Tayib, fatara alladhina fi qulubihim maradhun, Allah anasema bado utawaona wale ambao kwamba ndani ya nyoyo zao muna maradhi, yusariuna fihim, wanakwenda mbio mbio kwa makafiri kwenda kujikosha, kwenda kujipendekeza. Ai fi qulubihim shakkun wa nifaqun, kuna shaka na unafiki. Ka Abdillahi ibn Ubay wa ashabihi yusariuna fi muwalatihim, wanafanya mbio mbio kutengeneza upenzi wa muawanatihim, na kusaidiana nao. Yakuluna, wanapoambiwa jamani, mnakoelekea siko, Mungu katukataza tusiwe na ukaribu na upenzi na hawa. Yakuluna, katika kujitetea wanasema nakhsha, tunafanya hivi kwa kuchelea, antusibana dairatun, yasije yakatufika huko usoni matokeo ya mzunguko wa maisha. Leo tukamwamini moja kwa moja Muhammad, tukadhani ndiyo kashashinda na kufanikiwa, pengine baada ya miaka miwili mitatu watakuja kushinda hawa Mayahudi makafiri, watakuja kututesa hawa. Kwa hivyo wao wanajiweka katikati, La ila haulai wala ila haulai. Hoja yao ni hiyo, kwa maana kuna watu hawaamini kwamba Uislamu haushindwi, kwa hivyo wanajikomba kwa hilo, na watu hao mpaka kesho duniani wapo. Na hii Qur'ani, aya hii inawahusu watu hawana msimamo, hawana msimamo watu. Kwa hivyo yakuluna, wakilaumiwa, mboni munawafanya marafiki wale, mboni munashirikiana na wale? Yakuluna, wao wanajibu katika kujitetea, nakhsha, tunafanya hivyo kwa kuogopea, antusibana daira, kuja kutufika matokeo ya mzunguko wa maisha. Hii dunia usifikiri imeganda, dunia inazunguka. Wanajitetea hivyo kwamba leo sisi, kesho wanaweza wakawa wao. Wanasema hivyo. Ayakuluna mu'tadhirina an muwalati lkafirina, wanasema hivyo kwa kutaka udhuru. Na khafu hawaditha dahari, tunaogopea matukio ya zama sisi. Washururahu, na tunaogopea shari za zama sisi. An yaghfira alyahudu bilmuslimina, isije ikatokea Mayahudi na wao kuwashinda Waislam. Fala yatimu al-amru li Muhammadin, ikawa jambo kwa Muhammadi halikuwa sawa sawa. Unawaona basi manafiki hawa angalau unaweza ukayaona kama maneno yao yana akili, Ijapokuwa si sahihi, kwa sababu dini ya Allah haina wasiwasi ya kushindwa, lakini sisi watu wa dunia, unajipeleka kwa mtu mmoja, unamsakama mwingine, unamfanyia uadui, unamvunjia nyumba yake, unamharibia shamba lake, unamkosesha haki zake. Uelewi kwamba hii dunia daira, hii dunia baba inazunguka, inaweza ikaja ikazunguka. Huyo unayemkashifu na kumdhalilisha kiasi hicho, siku moja Mungu akajaalia mpini wa kisu akapewa yeye. Ndugu yangu, utakuja kukaa wapi? Sawa? Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu. Sasa hivi Mungu anawaambia Bani Israila, tunataka Bani Israila wachukue madaraka, watu ambao walikuwa wakiteswa na kunyanyaswa. Wanuria Firauna, tunataka tumuonyeshe Firauni wa Hamana wa junudahuma, pamoja na majeshi yao na tahadhari zote. Makanu yahadharuna, yale waliokuwa wanayachelea ufalme usije ukawatoka, basi tunataka tuwanyang'anye ufalme hali ya kuwa wanajiona. Umefahamu? Kwa hivyo ukifika katika nafasi baba, tulia, ishi kwa adala. Leo dunia imekupa sura wewe, kesho dunia itampa sura mwingine. Usiamini tu kwamba majeshi ninayo mimi, madude gani ninayo mimi, kila kitu ninacho mimi. Firauni alikuwa na kila kitu mpaka akamwambia Musa, ukifanya ukorofi la aj'alannaka minal masjunin, na we Musa mwenyewe utazeekea jela. Lakini Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina studhifu. Imefika wakati wale waliokuwa wakikandamizwa sasa wachukue madaraka. Mungu ndio anayetoa. Ishi kwa tahadhari. Tunakwenda wayakuluna nakhsha an tusibana daira. Allah anasema fa'asa Allah, hapana shaka yoyote Mwenyezi Mungu an yaatia bil fathi, baada ya muda mchache ataleta ushindi kwa Waislamu, Waislamu watashinda. Fa'asa Allah, hapana wasiwasi. Asa katika lugha ni harfu ya kutarajia, huenda, lakini kwa upande wa Allah ni uhakika. Fa'asa Allah, Hapana shaka yoyote Mwenyezi Mungu an yaatia bil fathi, ataleta ushindi, yani fatha Maka. Wa hadhihi bisharatun linnabii walmu'minin, hii ilikuwa ni habari njema kwa Bwana Mtume na kwa waumini, biwaadihi taala, kwamba Mungu anawapa ahadi bilfathi wanusra, kwamba watashinda. Na ahadi za Mwenyezi Mungu sio ahadi hizo za kidunia ulizozizoea. Mtu anapotaka kitu fulani anaweza akikwambia nikikipata hakuna kunywa maji haya mnayokunywa, mie nitaleta maziwa. Lakini akisha kupatikana ile nafasi anaweza akarudi tena akakwambia, unajua tatizo, bahari sasa hivi imekuwa maji ya chumvi sana, kwa hivyo maziwa hayawezi kupatikana, tungoje mpaka maji ya bahari yageuke maji matamu. Mwaka gani huu? Umefahamu? Hizo ndio ahadi za kibinadamu. Na lau dunia watu walioahidiwa yangelikuwa wametekelezewa, Allahu akbar, watu wangelikuwa kila mtu ana ghorofa. Lakini ahadi za watu wa dunia ni ahadi tu uzisikie ukitaka kuzipenda, kama zile hadithi za paukwa na pakawa. Upo tunaizungumza dunia, Hatupazungumzi mahala fulani. Elewa vizuri. Unanifahamu? Faasallahu an yaatiya bilfatihi au amrin, au Mwenyezi Mungu anaweza akaleta amri nyingine au jambo jingine, min indihi, kutoka mbele zake, ayuhlikuhum biamrin min indihi, Mungu anaweza kuwaangamiza makafiri kwa amri inayotokana na yeye. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, wakaja wakapambazukiwa ile itikadi waliokuwa nayo ndani ya nyoyo zao wakati wanaangamia na kuhiliki, wakaja wakapambazukiwa ni wenye kujuta. Hivi sasa hivi unaweza ukaishi unavyotaka wewe, watu wengine wasikujue, Watu wakakudhania wewe ni mtu mwema tu, watu wakakudhania wewe ni Muislamu nzuri tu, lakini kumbe una maitikadi yako. Basi siri hiyo itakuwa majuto siku ya kutoka kwako roho, ndio utakapotapatapa kwa kusema rabbana absarna wasami'na farji'na na'mal saliha. Ya Rabbi, tumeona kumbe huku kuko hivi. Wasami'na, tumesikia sasa amri zako. Farji'na, tunakuomba utupe nafasi ya nyongeza, turejeshe katika dunia. Na'mal saliha, tukafanye matendo mazuri. Ghaira alladhi kunna na'mal, tukirudi hatutafanya yale tena, nipe nikupe. Hilo halipatikani, na siku hiyo ndio yanadhihiri hayo majuto. Tumefahamiana? Itakase nia yako, wa akhlisil amala, amali yako itakase, Fa inna naqida basirun, yule anayekagua mizigo anaona, anayekagua bidhaa zetu anaona. Wa akhlisil amala, Mtume anamwambia Aba Dharri, wa akhlisil amala, ibada zako zifanye kwa ikhlasi. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema naam, fa inna naqida basir, yule anayekagua mizigo anaona sana, ana mashine za kisasa. Hata tumbo lako ukilifanya kontena, ukipita katika vyombo vyake inasoma, huyu kabeba madonge. Nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unakuja msikitini kuwageresha watu, kumbe una mambo yako, pengine wewe mwanga, pengine wewe msagaji, pengine wewe mlawiti, pengine wewe hivi.
Mambo hayo yote Mwenyezi Mungu anayajua, na uelewe Mungu atakuja kukulipa kwa hayo unayoyaficha, hatokulipa kwa haya unayoyadhihirisha. Tunafahamiana kuwa mkweli, na huu ndio wakati wa kujifunza mtu kuwa mkweli. Huu ndio wakati wa kujicontrol mtu kuto kuzungumza ovyo, na kama ataweza kucontrol hayo katika Ramadhani, anaweza kuja kujicontrol baada ya Ramadhani. Jicontrol, acha kusema ropwa ropwa, jicontrol, acha kusema kiuongo uongo, jicontrol hivyo. Tayib. Wayaqulu alladhina amanu, wakati huo watakuja kusema waumini, wakati wale wanafiki wanahiliki na kuteketea, wale waumini wa kweli watakuja kusema ayaqulu almu'minuna, watakuja kusema waumini taajuban, wakishangaa, min hali almunafiqina, kutokana na hali za wanafiki. Idha hataka Allahu sitrahum, Mungu atakapoondosha panzia walilokuwa wakijifichia. Wanasemaje waumini? Ahaulai aqsamu billahi, hawa walikuwa wanaapa hawa kwa majina ya Mungu, wallahi walikuwa wanaapa hawa, wananyanyua misahafu, wallahi. Ahaulai aqsamu, hawa hamzatul inkari wa taajubi, wanashangaa imekuwaje mtu anasema wallahi, kumbe muongo, imekuwaje? Ahaulai, si hawa alladhina, wale ambao kwamba aqsamu, walikuwa wakiapa billahi, kwa majina ya Mwenyezi Mungu, jahada aimanihim, upeo na mwisho wa viapo vyao. Jahada aimanihim, walikuwa wanaapa hivyo kwa madhumuni gani? Innahum lamaakum, kwamba hao ni katika nyinyi waumini. Walikuwa wanaapa, wanatuaminisha hivyo, kumbe sio waumini. Wanakuja kushangaa waumini wakati wanafiki hao wanahiliki. Wanafiki gani? Rudi mwanzo wa aya, wale waliowafanya marafiki na wapenzi, wale aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala tusiwafanye marafiki na wapenzi. Tutakuja tushangae, aha ulai, hawa watu hawa, alladhina, si wale ambao aqsamu billahi, walikuwa wanaapa viapo vikubwa vikubwa kwa majina ya Allah, kwa sifa za Allah. Jahada aimanihim, walikuwa wanaapa nini? Innahum lamaakum, kwamba hawa ni waumini wenzenu. Leo wale wanakwenda katika jahannam, Wanaapa hivyo. Imekuja katika surati Tauba, anasema subhanahu wa ta'ala, msiwaone watu wanaapa tu mkiamini kwamba wanaapa hali ya kuwa ni wa kweli. Kwa nini ya Rabbi? Anasema kuna wengine wayahalifuna billahi, wanaapa tu kumwapia Mwenyezi Mungu, innahum laminkum, kwamba wao ni miongoni mwenu nyinyi. Wamahum, na hawakuwa wao minkum, katika nyinyi, walakinnahum qaumun yaftarun, lakini hao ni watu wazushi wanaojua kuzua tu, wanatengeneza viapo vya uongo tu. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaelezea hao hao anasema wayahalifuna lakum litardhau anhum, wanaapa ili nyinyi muwaone wa kweli. Sawa eh? Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, wayahalifuna lakum, wanakuja wanaapa kuwaonyesha tu nyinyi litardhau anhu, Ili muridhike, muwaamini, muwaone wa kweli, ameapa bwana. Umefahamu eh? Tayib. Imekuja katika Suratul Hashri, anazungumza Mwenyezi Mungu kutufahamisha wanafiki. Anasema alam tara, hushangai, huoni ajabu, huwaoni, ila alladhina nafaku, kuwaangalia na kuwashangalia wanafiki, yakuluna, wanasema liikhwanihim, kuambia ndugu zao makafiri. Wanafiki ndugu zao ni makafiri. Alladhina kafaru min ahli alkitabi, wanawambia nini? La in ukhrijtum, kama mtatolewa Madina, lanakhrujanna ma'akum, wallahi tutatoka pamoja na nyinyi, wala nuti'u fikum ahadan abada, kuhusu nyinyi kunyanyasika hatutamtii mtu yoyote. Yani wanafiki wanawatetea makafiri wenzao, hatutakuwa tayari kumtii mtu yoyote ili nyinyi kunyanyasika, eh? Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hawa hawasemi kweli, ni waongo. Kama utakapofika wakati wa kutolewa hawatoki. Ndio sifa ya wanafiki hiyo, eh? Hiyo ndiyo sifa ya wanafiki, hawatoki wakati huo itakapotakiwa watoke. Wa in kutiltum, na kama mtapigwa vita, lanansurannakum, sisi tutasimama na nyinyi. Mungu anasema wallahu yashhadu, Mungu anashuhudia, innahum lakadhibun. Viapo vyote hivyo, hata hivyo wanavyowaapia hao makafiri wenzao, bado wanasema uongo. Kwa hivyo katika viapo vipo viapo vinaitwa alyaminul khamus, yamini inayomzamisha mtu katika moto. Katika macho ya watu anaonekana anaapa na anajionyesha anaapa, lakini mbele za Mwenyezi Mungu kiapo kile kinakwenda kumzamisha katika moto wa Jahannam. Ushafahamu? Unaapa, unashika kitabu, wallahi nitakuwa muaminifu, nitakuwa mwadilifu katika nchi yangu, nitakuwa mzalendo katika nchi yangu. Alafu mwizi namba moja unakuja kutokea wewe, wallahi amini yako ya kushika msahafu ndiyo itakuwa tiketi ya kukupeleka motoni. Umefahamu eh? Wallahi wa billahi, maadamu ni haki yetu sote, haki yetu sote. Wewe tumekukabidhi tu, wewe utakuwa katibu, wewe utakuwa mkurugenzi, unachukua msahafu unaapa kutuaminisha kwamba wewe ni muaminifu, nitakuwa mzalendo, nitakuwa mwadilifu. Thumma unakuja kufanya unafiki, unaiba, unakuja kutudhulumu, unasomesha watoto wako wewe peke yako, sisi wanasoma katika skuli za kawaida. Wallahi wa billahi, hiyo Qur'ani uliyoinyanyua hiyo ndiyo itakuwa tiketi yako ya kwenda motoni. Mie sidhani kama ninakwambia maneno mabaya ukaja umevimba mashavu na kutaka uache wizi upate kwenda peponi. Umefahamu eh? Wala usio mboni mwalimu anasema hivi. Ndiyo nchi yetu sote, wizi tuukemee, wezi tuwachukie, hata akiwa nani anaiba, mwizi ni mwizi tu. Tayib, ulaika alladhina aqsamu billahi, ahaulai alladhina, hivi hawa si ndio wale ambao aqsamu billahi, wameapa kumwapia Mwenyezi Mungu jahada aimanihim innahum lamaakum, kwamba wao wako pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema kwa unafiki wao, pamoja walikuwa wanaingia msikitini, pamoja walikuwa wanatoa mambo ya khairati mbalimbali, pamoja walikuwa wanafanya mambo mema, lakini kwa unafiki walionao, habitat a'maluhum, Yale mazuri yao yote yameporomoka thawabu zake. Mtu akiwa sio muumini hana thawabu. Ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, man amila salihan min dhakarin au untha, kwa sharti gani? Wa huwa mu'minun, ili hali anayafanya hayo hali akiwa na sifa gani? Ya imani. Mungu kaweka nafasi mbili pale. Ya kwanza anasema falanuhuyiyannahu hayatan tayyiba, huyo katika dunia ndio ataishi maisha bora. Yale maisha bora basi huwezi kuyapata kama utakuwa si mwenye kutenda matendo aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, ukayaacha aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, alafu ukawa na sifa ya imani. Maisha bora yatakuwa ndoto. Haya anayasema mwenyewe aliyotuumba, umefahamu eh? Inawezekana yakawa yanakutafuna kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Sasa tufanyeje? Ili upowe wewe kidonda lazima kisuguliwe na daktari kutoka uchafu, alafu ndo akufunge dawa. Na nyingine, zile dawa nyingine za kizamani, kule kwetu Rufiji kuna ule mti unaitwa mrututu. Huo mrututu ukifungwa katika kidonda huo, siku tatu bado kinauma kidonda kama umetiwa leo ile dawa. Sasa kuna dawa nyingine tunajua zinaweza zikawa zinakuumiza kidogo, na we katika eneo unalokaa kuna kijichalia cha maji huwa unaongeza ongeza sifuri, si ndio? Basi mimi ndo ninakwambia una hiari yako kuchagua kwenda peponi au kuchagua kwenda zako motoni, na hunusuriki. Tunakwenda pamoja. Habitati a'maluhum, amali zao zimeporomoka kwa kukosa sharti ya imani, kama aya tuliyotangulia kuisoma, man amila salihan min dhakari au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum, alafu tutakuja kuwalipa siku ya Kiyama biahsani ma kanu ya'malun, tutakuja kuwalipa malipo bora zaidi siku ya Kiyama. Lakini na hapa duniani Mungu atatoa maisha bora. Tunakwenda pamoja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Agizo jengine Allah anasema man yartadda minkum an dinihi, mtu yoyote atakayeiacha dini yake ya haki ambayo ni dini ya Uislamu, akaiamua kuiacha dini hiyo, fasaufa yaati llahu biqaumin, asidhani atamkomoa Mungu, asidhani dini ya Mungu itaingia kasoro, basi aelewe Mungu atawaleta watu yuhibbuhum, au watu wenyewe Mungu mwenyewe anawapenda, wayuhibbunahu, na wao watakuwa wanampenda. Kwa hivyo asije akafikiria mtu kutoka kwake katika Uislamu labda kautia pengo Uislamu. Hapana, Mungu ataleta watu wengine, na hata hao watu wengine Mtume alituzungumzia kuwa ni sisi. Mtume alisema watakuja wapenzi wangu. Sisi sio wapenzi wako ya Rasulallahi, maswahaba. Sema nyie sio mapenzi wangu, nyinyi ni maswahaba zangu. Shafahamu? Wapenzi wangu bado watakuja. Wapenzi wako ni akina nani? Mtume anasema hao watu watakuja, mimi hawatoniona, lakini watafuata kitabu nilichokuja nacho, watafata sunna nilizokuja nazo, tutakwenda kukutana siku ya Kiyama. Hao ndio wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana? Hao ndio wapenzi wa Allah. Tayib, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum, Mungu mwenyewe anawapenda insha Allah, na sisi tuwe miongoni mwa watu hao, na insha Allah sisi Ni katika wapenzi wa Mungu. Imekuja hadithi ya Bwana Mtume, qala Rasulullahi, amesema mtukufu wa darja, fi hijjatil wadai au hajjatil wadai, katika hija ya kuaga Mtume alisema maneno haya, inna awliya Allahi, hakika ya wapenzi wa Mungu, almusalluna, wale wanaoswali swala za sunna, duha, qablia, baadia, qiyamul laili, almusalluna wa man yuqimu salawati alkhamsi, na wale wanaotekeleza swala tano. Waislamu, swala tano ndiyo itakujengea upenzi baina yako na Allah subhana, ndiyo wasila wa kuwa na mawasiliano na Allah subhana. Kama una shida, ukiingia katika swala unakuwa moja kwa moja live unazungumza na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kama kazi hujapata utamwambia, kama watoto wanaumwa utamwambia, kama mke na shuza utamwambia, kama una matatizo ofisini kwako utamwambia. Mawasiliano ya mja na Mola wake ni swala, Waislamu. Kwa hivyo wapenzi wa Allah, yuqimuna salawati alkhamsi allati katabahunna Allah, swala ambazo Mungu amezifaradhisha. Waislamu, tusiswali kwa sababu ya Ramadhani, kwa ile itikadi tunayopeana. Usiposwali wakati ukiwa umefunga, funga yako Mungu haipokei. Itakuwa unafunga kwa malengo ya kupokelewa funga yako, ili hali wewe unawajibika kutekeleza ibada ya swala hata katika nje ya Ramadhani. Mungu kama kakuleta ilikuwa hujaja, usitoke tena. Nyumba hii mtu hatoki mpaka ikiwezekana uje kutolewa ukiwa katika lile basi la kuchukuliwa watu wote, kuendea kwetu Matemwe, kuendea kwetu Kipungani, kuendea kwetu wapi Jambiani, kuendea kwetu Mwana Kwerekwe kwa wageni kama mie. Au mwalimu utanichukua Jambiani? Tayib, umefahamu eh? Ukiingia humu usitoke. Nyumba hii ni mtihani mkubwa kuwa mbali nayo. Hii nyumba inaitwa nyumba ya Mungu. Ukija umekuja kwa Mungu, ingia usitoke tena katika nyumba hii. Tekeleza ibada za swala tano. Mungu atakupenda, Mungu atakuwa karibu na wewe. Isipokuwa hizi swala tano zetu sisi zimekuwa nzito, zimekuwa na shida, hazina furaha wakati wa kwenda kuswali, kwa sababu zile swala zenyewe hatujazisoma. Na maadamu kitu hujakisoma ukajua ladha yake, huwezi kukipa thamani. Ushafahamu eh? Ndio maana mtu anaswali wiki mbili anaacha, anaswali mwezi mmoja anaacha, anaswali mwaka mmoja anaacha. Kwa sababu gani? Ile swala yenyewe haijui ladha na faida yake. Swala ina ladha na faida kuliko yule mtu anayekwenda kila baada ya miezi mitatu checking Uingereza. Si anaonekana anakwenda kufanya checking ya mwili wake na atakuwa yuko sawa, au sio? Basi mtu anayekuja katika swala checking yake ni bora kuliko checking ya kwenda Uingereza. Basi tutekeleze ibada ya swala. Jambo jengine linalowapa upenzi watu kwa Allah, wayasumu Ramadhan, mpenzi wa Mungu huwa anafunga funga ya Ramadhan, wayahatasibu swaumahu, alafu funga yake anatarajia malipo kwa Mola wake, wayuti zakata, na ikiwa uwezo anao anatekeleza ibada ya zaka. Anasema hivyo subhana kwamba fasaufa yaati llahu biqaumin, musipotekeleza amri zake mukatoka katika dini yake, musidhani mtaudhoofisha Uislamu.
Mungu ataleta watu wengine. Ndio sisi tuliomo msikitini. Sisi Mungu anasema yuhibbuhum, Mungu anatupenda. Inshallah Mungu atupende, eh? Mungu atupende kwa fadhila na kwa rehma za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa ndani ya kumi la rehma. Ya Rabbi, kwa rehma zako na sisi tujaalie tuwe miongoni mwa wapenzi wako. Wayuhibbunahu, na hao watu wenyewe watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, nas'aluka hubbaka wa nas'aluka hubba man yuhibbuka ya Allah. Tayib, adhillatin, hawa wapenzi wa Mungu anaowapenda Mungu na wanaompenda Mungu, adhillatin ala almu'minina, sifa yao moja kwa waumini wenzao, wanakuwa watu laini sana, watu maridhia. Adhillatin, yani wanakuwa watu wenye hurma, watu wenye upendo, watu wenye upole kwa ndugu zao waumini, eh? Adhillatin. Hebu jiangalie wewe, nenda ukajitathmini, ukisha kufutari, mimi nina tabia gani kwa ndugu zangu waumini? Shafahamu sifa hizi hazizungumzwi watu wengine, wanazungumzwa waumini wapenzi wa Mungu ambao na sisi tunajidadi saada kuingia hapo. Lakini kajiulize, hizi ndiyo sifa za waumini anaowapenda Mungu. Wana sifa gani? Adhillatin ala almu'minina aizzatin ala alkafirina. Kwa makafiri waumini hao hawana msalie mtume, lugha nyepesi, eh? Muumini kwa kafiri hana urafiki naye, hana udugu naye. Mungu anamwambia mtume wetu, jahidil kufara walmunafiqina waghludh alaihim. Kwa makafiri hakuna huruma, hakuna upendo. Waghludh alaihim wa maawahum jahannam, na makazi yao makafiri ni motoni. Wa bi'sal masir, na marejeo mabaya kabisa mtu kurudi motoni. Kwa hivyo waumini lazima tupendane. Farasulu salawatullahi alaihi akatwambia, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, hamwezi kuingia peponi mpaka muwe na sifa ya imani, na hamwezi kuwa na sifa ya imani mpaka mpendane, muhurumiane, mujaliane. Shida ya ndugu yako iwe yako. Hapo ndiyo mtafika katika daraja ya imani. Ala adullukum, bora ni wafahamishe, bishaiin, liko jambo, idha faaltumuhu, mukilifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Jambo gani ya Rasulallah? Ufshu salama bainakum, toleaneni salamu mtapendana. Sasa uangalie hiyo salamu unayomtolea jirani yako, hiyo salamu unayomtolea mfanyakazi mwenzako, hiyo salamu unayomtolea nani, mwalimu wako, mwanafunzi wako na mtu mwingine katika waumini, salamu yenyewe inarejesha hili alilolisema Bwana Mtume. Kama watu wanatoleana salamu, alafu watu wana mabifu, watu wana mifundo, watu wana majanga, hawana maelewano, itakuwa salamu aliyoisema Mtume siyo salamu tunayotoleana sisi. Maana maneno ya Mtume hayana uongo. Lazima watu wanaotoleana salamu wapendane. Kama tunatoleana salamu hatupendani, maana yake siyo salamu aliyoizungumza Bwana Mtume. Tumefahamiana? Kwa hivyo iangalie salamu yako kwa unayemtolea salamu. Waumini wa kweli anaowapenda Allah, adhillatin ala almu'minina, wako wana huruma na madhalili kwa waumini wenzao, aizzatin ala alkafirina. Hizo ndiyo sifa za waumini. Ai Miongoni mwa sifa zao ruhamau, wana hurma, mutawadhiina, wanyenyekevu, lilmuuminina, lakini ashiddau mutaazizina ala alkafirina, hawataki wanyanyaswe na kudhalilishwa na makafiri. Kakaulihi taala, Muhammadun rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum, wanaoneana hurma. Watu wa Mtume Muhammad wanaoneana hurma, ruhamau bainahum tarahum rukaan sujadan, unawaona wako pamoja wanaswali kwa madhumuni mamoja tu wote, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Umefahamu? Tayib, ukifika muda nasema tunaendelea. Yujahiduna fi sabilillahi, katika jumla ya sifa zao wamesimama kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali na mali. Na kama kuna jihadi sasa hivi inayopasa kuisimamiwa na Waislamu, jihadi kuwarejesha watoto wetu mavyuoni. Jihadi, kama kuna jihadi sasa hivi ya kuipigania, si kuchukua mabomu kuvaa, tutakwenda kuwaulisha watu hawaijui dini yao. Kama kuna jihadi sasa hivi, sisi wazazi kupigana kufa na kupona, kuwarejesha watoto wetu vyuoni na kuvifanya vyuo viwe hai. Tumeletewa hili balaa, sijui la ukahaba, sijui la udude gani. Tuliitwa juzi kuelekezwa na wakubwa zetu tulizungumzie hili, lakini mimi katika mmoja niliyezungumza, nilizungumza kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau sadaqullaha, kama watu haya wanayoyasema wanayasema kwa kweli kwa ajili ya Allah, lakana khairan lahu, kheri itapatikana. Kwa hivyo la kwanza kabisa kuwarudisha watoto wetu vyuoni. Na hapa kidhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu kwa ikhlasi na kwa ajili ya Mola wangu, mimi ninaomba Wizara ya Elimu iangalie sana katika suala la maskuli na masomo ya madarasa. Liangalie sana masomo ya maskuli na masomo ya madarasa. Kwa nini? Mwanzo tulikuwa tumeachiwa Jumamosi na Jumapili. Sasa hivi Jumamosi na Jumapili pia imechukuliwa skuli, kuna tuition. Lakini kama kwamba haitoshi, ilikuwa wanafunzi wale wa form 4, form 2 na wengine wakubwa wakubwa saa 7 wanarudi skuli. Sasa hivi wanarudi saa 9:30. Wakifika nyumbani jua limekwisha. Lakini linaloumiza zaidi, mtoto wa darasa la kwanza, mtoto wa darasa la pili ana tuition. Kwa mtihani gani anaotaka kuufanya mpaka awekewe masomo ya ziada? Mtihani wa darasa la kwanza, mtihani wa darasa la pili, mtihani wa darasa la nne, mtihani wa darasa la sita, bado haujawa mtihani wa kumfanya mtoto atoke chuoni. Lakini watoto wanatoka vyuoni kwa utaratibu kama huu. Kwa utaratibu kama huu, haya tunayoyakataa kwa midomo yetu tutashindwa kuyazuia siku za usoni, kwa sababu watu watakuwa hawana dini. Mwanadamu rimoti inayomfanya atulie, aende kwa upole, ni dini yake. Dini yake ndiyo rimoti. Kwa hivyo mie kwa unyenyekevu mkubwa sana, tena kwa heshima zote, sio kwa jeuri na kibri, naomba sana wizara hii ya elimu iangalie katika suala la masomo ya skuli na masomo ya madrasa. Madrasa zinakufa, watoto wakifika darasa la 4 skuli, chuoni hawaji tena, dini itaondoka.
Na dini ikiondoka, kuna watu watalazimika wende wakajibu kwa Allah, kwa nini dini yake haikupewa mikakati na nafasi. Hili naliomba sana, na insha Allah naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litafika kufanyiwa kazi na kuto kufanyiwa hilo namwachia Mwenyezi Mungu Subhana, lakini Mwenyezi Mungu namshuhudisha mimi nazungumza kuomba, silazimishi, sina uwezo wa kulazimisha, naomba kwa unyenyekevu paangaliwe masomo ya skuli na masomo haya ya madrasa. Watoto wetu tuwaachie dini. Dini ndiyo itakayoweza kuwadhibiti na hayo mambo ya usagaji na hayo mambo ya nini, mambo ya nini, ya ubasha, sijui udude gani, hayo yatadhibitika ikiwa tumewaachia dini. Jamani, mzee Yakubu wakati anaondoka anawauliza wanawe, wanawe kawakusanya, madha taabuduna min ba'di, mie nishauona mwili umeniacha mkono, naondoka, mtaabudu nini wanangu? Kwa kuwa alishawapa misingi ya imani, wanamwambia mzee wao, baba we nenda, wala usiwe na wasiwasi, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila. Kwa nini? Tunafahamu ilahan, Mungu mmoja. Kwa hivyo mzee Ishaka anaondoka hana mashakili, lakini mzee Zakaria tumekuwa tukimzungumza mara kwa mara, na yeye alipoona mwili umechoka, hana uwezo tena wa kupata mtoto, alirudi kwa Mola wake akamwambia, Rabbi inni wahana al'adhmu minni, hali yangu unaiona, mifupa haina nguvu tena, washtaala ra'su shaiba, kichwa kimejaa mamvi, katika umri huu tena si wa kuzaa. Lakini pamoja na yote, fahabli min ladunka waliya, naomba unipe hiba nipate mtoto atakayesimamia, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, anirithie mimi kazi hii na awarithi hawa watu wangu hawa, aweze kuwaongoza katika twaa zako. Wajaalhu rabbi radhiya, naomba huyo mtoto awe mtoto ambaye wewe umemridhia na watu wamridhie. Mzee Zakaria anaangalia mustakbali wa watoto atakaowacha, anaangalia taifa lake, akiondoka dini itakuwepo. Kwa hivyo kila mtu katika fikra zake na mawazo yake awe anajiuliza, nikiondoka nyumbani mwangu dini itakuwepo, mtaa wangu dini itakuwepo, mimi kwetu kule wapi Jambiani, nijiulize mie na mwenzangu wa Jambiani, kama tutaondoka sisi Jambiani dini itakuwepo. Watu tumezama katika dunia tu. Mtu akimsomesha mwanawe akasikia mwanawe division 1 masomo gani? Science, bwana, hapo atapata kila zawadi, kila zawadi atapata. Kwa sababu gani? Yuuthiruna alhayata. Akili za watu wote zimekwenda hapo. Tumalizie, yujahiduna fi sabilillah, wapenzi wa dini ya Allah wanasimama kidete kuipigania dini ya Allah. Narudia tena, Waislamu wenzangu, kama kuna jihadi ambayo inataka ipiganiwe hivi sasa, tupigane kuhakikisha watoto wetu wanarudi vyuoni, watoto wetu wanasoma dini. Lakini kwa kusema tu tunalaani, tutatunga sheria za kusema hili haliwi, lakini watakuja kutokea watu wengine watunge sheria, wanasema hili litakuwa, huo ni uhuru wa mtu. Hawana dini wakati huo. Umefahamu? Si ya kutengeneza tu hiyo, sio ya kutoka mbinguni hivyo. Ya kutoka mbinguni ipo, hizi za kutengeneza watu wakiona maslahi ya huku wanabadilisha tu. Kwa hivyo tuondoke, tuwaache watoto wetu na dini.
Hapo tuwaweza wazungu. Wazungu ambao makafiri laanatullahi alaihim wanataka kutupeleka sehemu sio. Tutawaweza ikiwa tutaisomesha dini yetu kwao. Leo unaijua Saudia imevurugika hivyo baba. Aliandaliwa mtu na mtu akaandalika, sasa amekamata nafasi, au mashehe wa Saudia wenyewe adabu. Umefahamu? Sasa hivi ile michezo ya wale wanapigana uchiuchi miguu inaitwaje ile sijui, Saudia ndo nyumbani kwake. Mabasketball Saudia ndo nyumbani kwake. Magumi Saudia ndo nyumbani kwake. Mipira mitimu mikubwa mikubwa Saudia ndo nyumbani kwake. Na marufuku kuziwia mwanamke asende akaangalia mpira. Wamekwenda kukamata pale penye uhai aliposema Mwenyezi Mungu la illam yantahi la nasfa'an binasiya. Anaambiwa Abu Jahali, fujo zake kama hakuacha kuhusu mtume wangu Muhammad, nitamkamata nywele zake za utosi. Na sisi Waislamu, taka usitake, Saudia ndio utosi wetu. Wakenda kutukamata pale tena, we una dini huku Unguja? Umefahamu? Wenzetu bwana wanachimba shimo la mbomokea, linaitwa lile shimo la mbomokea Jurufin Hari. Wanachimba mashimo hao makafiri, wanachimba kishimo kidogo hapa, lakini huko chini wanachimba wanachimba mpaka Fumba, mpaka Makunduchi, mpaka Nungwi, mpaka Lakini hapa pana kidomo kidogo, wakikusogezeni hapa linakatika lile, likikatika mnaingia wote, kumbe mshimo mpaka Nungwi. Ndivyo wanavyotufanya, wakituletea jambo wameshaandaa, wameshapima, wameshachunguza, wanaona sasa hivi ni wakati wake na tunafanikiwa. Wenzetu huwa hawabahatishi hivyo, shafahamu eh? Hizi nchi za Afrika zinazopiga kelele hatutaki, si utamaduni wetu, utazisikia nyingine zitaunga mkono hapa, utasikia tu. Shafahamu eh? Kwa sababu wenzetu wanalitengeneza jambo mpaka likisha kutengenezeka ndio wana. Tumalizie, nimesema aya yetu ya mwisho, yujahiduna fi sabilillahi, hawa waumini wapenzi wa Mungu, wala yakhafuna, katika kuisemea dini, katika kuisemea haki, katika kuisemea twaa, la yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Hata kama kuna mtu atalaumu, maadamu anasema kweli, yeye haogopi. Sawa, la yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Ay yujahiduna liilai kalimatillah wala yubaluna, wala hawajali biman lamahum, kwamba yule atakaye walaumu hawajali. Fahum sullabun fi dinillah, wamesimama madhubuti katika dini ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema dhalika fadlullah, kufikia kiwango hicho ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Yutihi man yashau, Mwenyezi Mungu humpa yule anayemuona ana nia ya kutaka kufikia katika daraja hiyo. Wallahu wasiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila, alafu anajua nani anastahiki kupewa hizo fadhila. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma wataqabbal minna siyamana, Allahumma wataqabbal minna qiyamana, Allahumma wataqabbal minna sadaqatina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.